Ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatano tarehe 26 mwezi wa 9 2018. Leo katika kanisa tunawakumbuka watakatifu Kosma na Damiano. Tunaambiwa kwamba Kosma na Damiano walikuwa ndugu wa tumbo moja na walijifunza utabibu, yani udaktari. Na ni njia hiyo walioitumia kwamba wakiwa matabibu, wakiwa madaktari, wataweza kuingia katika nyumba za watu, wanatibu magonjwa yao ya kimwili, lakini wakati huo wanahubiri neno la Mungu, wanatibu watu kiroho. Na walikuwa nalenga wale watu ambao bado walikuwa hawajalipokea neno la Mungu, yani wapagani. Na walifanya kazi hiyo ya tiba bila malipo. Watu waliwaita kwamba ni watakatifu bila fedha, lakini mwisho wa mwisho waliuawa kwa ajili ya imani yao. Na ibada kwa hawa watakatifu wawili Kosma na Damiano ilianza huko Syria, baadaye ikaenea katika kanisa lote kuanzia Roma na ulimwengu wote. Na watakatifu hawa Kosma na Damiano ni wasimamizi wa madaktari. Tunajifunza nini kutoka kwa watakatifu hawa? Kwanza, tutafute nyenzo ambazo zinaweza zikatusaidia kuongoa watu. Hawa walitumia nyenzo ya udaktari au ya utabibu, lakini watu wengine wanaweza wakatumia nyenzo ya elimu. Mfano, madaktari walipokuja huku Afrika kwenye nchi za misioni kwetu huku, walipokuwa wanafungua parokia au kanisa, wataweka shule hapo, lakini vile vile wataweka hospitali au dispensary kusudi wamkomboe mtu katika ujumla wake. Inatufundisha kitu kikubwa hicho. Kwa na wewe sasa hivi fikiria, unaweza ukatumia njia gani kumtangaza Mwenyezi Mungu? Lakini siku ya leo kwa namna ya pekee, kupitia maombezi ya watakatifu hawa, tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie madaktari wao waaminifu katika kazi zao, wasifanye vizuri kwa uaminifu na waweze kusaidiwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi yao vizuri. Neno la leo litakalotutafakarisha ni somo la Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yesu aliwaita wale tenashara akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yote mtakayoingia kaeni humo, tokeni humo. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakunguteni mavumbi ya miguuni mwenu kwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahala. Yesu anawapa kitu cha msingi wa wanafunzi wake, wasiwe na vitu ambavyo vitawafanya wasiwe huru katika kutangaza neno la Mungu. Mtu ukiwa na fimbo, ni alama ya picha, fimbo au mkoba au mkate au fedha au kanzu mbili, nguo nyingi au vitu hivyo, havitakufanya uwe mwepesi kuhubiri neno la Mungu. Lakini hasa zaidi Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kusema hivi, ukiwa una vitu hivi vitakufanya uvitegemee na badala yake usimtegemee Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tuwe wepesi, na hii inatugusa sisi, kwa mfano wachungaji, watawa wa kike na kiume. Pengine tunaweza tukajisahau tukajilimbikizia mali, na mali hii ikatufanya mtu anapohamishwa kwa mfano kituo chake cha kazi apate shida, au apate uhamisho akae mwezi mzima au mwaka mzima hajahama. Yesu anatufundisha tusitegemee mali zaidi, tuwe na vitu ambavyo ni vya msingi, lakini tumtangaze Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwaombee wachungaji wetu waweze kutekeleza utume wao leo na katika maisha yao. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote unayoyatenda yaliyo mema. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.